Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka miwili ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800. Mimi ni Millard Ayo na naripoti leo kutokea hapa Kigali, Rwanda. Siku chache zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwepo hapa kwa ziara ya siku mbili na akipokelewa na mwenyeji wake Rais Paul Kagame. Na katika ziara yake ya siku mbili, Rais Samia Suluhu Hassan aliwasifia sana Rwanda pamoja na Rais Paul Kagame kwa jinsi ambavyo wameweza kupiga hatua katika mambo mbalimbali, na akasema Tanzania ina mambo ya kujifunza kutoka Rwanda. Na vifuatavyo ni vitu 10 kuhusiana na kiwanda cha kuunda magari cha Volkswagen Rwanda. Namba 10, kiwanda cha kuunda magari cha Volkswagen Rwanda kilianzishwa Juni mwaka 2018 na kimemaliza miaka mitatu tayari na sasa kinaelekea kwenye mwaka wa 4. Kiwanda hiki kimejengwa kwenye eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kujengwa viwanda kwenye mji wa Kigali.
Tumefanikiwa sana na tumeweza kupata wateja wengi na tunasema kiwanda kinafanya vizuri.
Namba 9, hadi sasa kiwanda hiki kina uwezo wa kuunda magari aina 7.
Hapa tunatengeneza aina 6 za magari. Tuko na Polo. Polo kuna ile inaita Polo hatchback na kuna Polo sedan. Tuko na pickup ambayo inaitwa Amarok double cabin. Tuko na pia Tiguan ambayo ni SUV 4x4. Na tuko na Teramont ile kubwa kabisa. Na tuko na Passat. Mwezi huu pia tunataka kuintroduce model mpya inaitwa T-Cross.
Namba 8, vifaa vyote vya kuundia magari ya Volkswagen vinaingizwa kutokea nchini South Africa na huwa vinaagizwa kutoka South Africa, vinaletwa mpaka bandari ya Dar es Salaam na kisha vinasafirishwa kwa gari kutoka Dar hadi Kigali, Rwanda.
Hizi parts za magari tunazitoa South Africa. Zinakuja moja kwa moja kwenye meli hadi Dar es Salaam. Alafu kutoka Dar es Salaam zinakuja kwa njia hadi hapa. So alafu tunaanza kuzitengeneza, tunaziassemble, zinakuwa magari. So tunatumia Dar es Salaam port. Yeah.
Namba 7, hadi sasa kiwanda hiki kimeweza kuunda magari yasiyopungua 700.
Tulianza tulipo launch mwezi wa 10 na 2018, tulianza kwanza ni ku train our staff waweze kupata skills zile za kujenga hizi magari. So baadaye ndio tukaanza sasa kujenga magari, na kwa sasa tunaweza kusema tumejenga magari karibu zaidi ya 700
Kwa mwezi.
No, kwa muda huo wote.
Kwa muda wote.
Lakini tuko na capacity ya kujenga gari 5,000 kwa mwaka. Yeah. So ina depend na demand ambayo tukipata order kubwa sisi tuko tayari kuitimiza. Yes.
Na hayo 700 mmeyatengeneza kutokana na demand?
Yes. Demand yetu local. Yeah.
Na demand yake ikoje sokoni? Ni watu wa aina gani wanayataka, wananunua?
Tuko na customers tofauti tofauti. Kuna wale ambao walikuwa wanafikiria maybe wanunue zile gari what we call used cars, lakini anakuja hapa anaona hizi gari pia ziko affordable, ananunua. Tuko na corporates ambao pia wananunua. Pia kuna serikali inanunua pia, different departments in the government also wananunua. So tuko na customers mbali mbali ambao wanatusupport. Yes.
Namba 6 ni wengi watataka kufahamu bei za magari haya. Tutazame bei ya gari la gharama ndogo zaidi na gari la VW linalouzwa gharama kubwa zaidi.
Okay, gari ya bei ya chini ni Polo.
Polo hatchback ambayo inatoka karibu $19,000
$19,000, dola 19,000 bila VAT.
bila tisa bila VAT. Yes.
Okay. Na inayouzwa bei ya juu zaidi?
Bei ya juu zaidi ni ile Teramont 7 seater ambayo inatoka na $58,000 bila VAT.
Okay. Na ni magari gani toka mmeanza ku kiwanda yamekuwa yakinunuliwa sana?
Gari aina ya Teramont inafanya vizuri sana, ile ya bei ya juu na Amarok pickup, manake pickup inatumika kwa biashara, kwa shughuli tofauti tofauti, so inapata pickup iko na demand pia ya juu sana.
Hiyo ya bei ya juu. Namba 5, kuundwa kwa magari nchini Rwanda kuna msaidiaje mtu aliyeko Rwanda kuwa na unafuu wa bei pale ambapo anataka kununua gari?
Kwa asilimia kama 30 hivi ya bei ya gari.
Watu ambao hawana pesa cash ya kununua gari kwa wakati mmoja, mnayo nafasi ya kuwapa nafasi ya kulipia kwa mkopo taratibu taratibu?
Tumefanya mipangilio na benki, so ikiwa customer hawezi kuilipia gari at one go, tunampeleka kwa benki ambayo anapewa mkopo, analipia kwa muda wa miezi 60, that is miaka 5.
Namba 4, kama isingekuwa ugonjwa wa COVID-19, kiwanda hiki kingekuwa kimeajiri zaidi ya watu 500. Katika miaka hii mitatu ya Volkswagen Rwanda, bado hawajaanza kuuza magari nje ya Rwanda.
Bado hatujaanza, lakini plan yetu in future, tukishamaliza kusatisfy the local market, we plan to now expand to the other markets.
Okay. Kwa hivyo hapa mlipo sasa hivi mnaona bado hamjatosheleza kwa Rwanda yenyewe.
Tunataka kukita mizizi kabisa.
Unazungumziaje ushirikiano na uwekezaji Rwanda? Ushirikiano kati ya serikali na wawekezaji Rwanda.
Serikali ya Rwanda inafanya kazi nzuri sana kusupport na kuencourage investors kupitia shirika la RDB, so wanasaidia sana.
Okay.
Ikiwa kuna jambo lolote, wako tayari kutusaidia.
Okay. Kuna mazingira gani ambayo wameyarahisisha na kwenu inakuwa ni rahisi zaidi kwenye kuwekeza hapa?
Kutengeneza policy, if you need any support, kuna even a dedicated person ambaye ukiwa na kitu yoyote, if you need clarification on anything, unaenda unamuona anakusaidia. So policy wise, the government is really supportive and encouraging investors.
Namba 3, magari ya Volkswagen hapa Rwanda yana warranty na hiyo ni moja ya vinavyofanya wachelewe kuyauza nje ya Rwanda.
Actually, manake hiyo ndio kitu ambayo imezuia tujafanya importation kwenda nchi nyingine, kwa sababu lazima wafanye watafiti wa Volkswagen wachunguze haya mafuta wahakikishe iko sawa kabla tuweze kuuza magari kwa zile markets because of warranty. So sidhani Tanzania kuna shida, so huko ni sawa, tuko manake tuko EAC pamoja.
Okay.
We have the same standards in the region.
Ni kiwango gani cha mafuta kinatakiwa, standard gani kwenye gari ambazo mnazitengeneza?
Manake magari mengi siku hizi ni Euro 3, Euro 4. So mafuta yanahitaji, yanafaa kuwa yanahitaji, yanafikisha hiyo standards za gari za Euro 4 ziweze kutumika kwenye barabara. So that means manganese content has to be measured and make sure that it complies. Otherwise, kwa ukitumia magari muda mrefu itaanza kuwa na shida.
Okay.
Yeah.
Namba 2, mpango wa Volkswagen sio tu kuunda magari na kuyauza peke yake, bali wana application ya usafirishaji ambayo inaruhusu watu kuyakodi magari ya VW na magari yote ni 0 kilomita.
Tuko na application inaitwa Move. Ukitaka kusonga kutoka hapa mahali kwenda mahali pengine, unaingia kwa hiyo application yetu, unaidownload kwa Google Store ama App Store, unaidownload and una request gari.
Mahali unataka, mahali uko na mahali unataka kwenda, gari inakuja, gari ni yetu na dereva ni wetu, tumemwajiri sisi, anakuchukua anakufikisha mahali unaenda. Ikiwa unataka kuchukua gari maybe siku mbili tatu, we also tunakupatia gari na dereva anakuendesha. Yeah, kama umekuja hapa maybe wiki moja unataka gari nzuri, tunakupa na driver anakuendesha.
Nimeona magari yenu pia nje, kuna gari ya polisi pale. Ningependa kutufahamishe ni taasisi gani nyingine za serikali ambazo mnawatengenezea magari?
Kuna department mingi za serikali, kuna polisi, kuna jeshi, kuna different ministries ambao tumeuzia magari.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwepo hapa, ulipata kushuhudia uwepo wake?
Pia tulikutana na yeye na tukamuonyesha factory yetu, tukamwelezea operation yetu na akafurahi sana.
Aha. Na ni maswali gani alikuwa anauliza sana sana, ni vitu gani alikuwa anapenda kujua kuhusu kiwanda?
Yeah. Alikuwa anataka kujua especially vile we can partner between Rwanda and Tanzania and akafurahishwa sana na ile gari Teramont.
Namba 1. Mpaka sasa Volkswagen Rwanda inamiliki asilimia 30 ya magari yaliyopo barabarani nchini humo. Hizi ni habari nzuri za ushindi katika miaka hiyo mitatu tu, lakini bado VW wanataka ushindi mkubwa zaidi ya huo. Kwa upande mwingine, moja ya mipango mikubwa ya Volkswagen ni kulinda mazingira na kubadilika na teknolojia kwa kuunda magari yanayotumia umeme badala ya mafuta. Na tayari wameshaingiza Kigali, Rwanda magari machache ya umeme kwa ajili ya majaribio.
Tuko na magari ambayo yanatumia umeme, e-Golf. Tulibahatika kuwa nchi za kwanza kupata gari za umeme Afrika nzima. So tulikuwa nchi ya kwanza I think.
Afrika nzima.
Afrika nzima kwa VW.
VW.
So tulikuwa tumepata magari ya e-Golf ambayo tunayatumia katika usafirishaji wa wateja wetu, hotel transfers, airport transfers. So yeah.
Yanafanyaje kazi kwa Rwanda?
Yako salama kabisa, yanafanya vizuri na so far hatujaona shida yote.
Na yanachajiwaje kwa mfano, na kuchaji kwake kunaweza kukusaidia kwenda kilomita ngapi?
Ukiweka full charge it can go up to 200 kilometers, kilomita 200 full charged.
Kilomita 200 ikiwa full charged.
Tuko na charger hapa, tutaona hapo nje, na tuko na charger nyingine pale town, Radisson Convention, Kigali Convention.
Okay.
Na tunaendelea kuweka charging stations zingine mahali kwingine.
Okay.
Yeah.
Na magari haya yanauzwa kwa watu wengine?
Kwa sasa si ya kuuza, ni ya kutumia kwa biashara yetu ya uchukuzi, lakini baadaye kutakuwepo na nafasi ya kuyauza. Kwa sasa tunafanya uchunguzi tuone vile inafanya kazi. Kwa sasa sisi tuzielewe vizuri before tupatiane kwa wananchi.
Okay. Ni magari mangapi sasa hivi mnayatumia ya umeme hapa?
Tuko na 20.
Magari 20.
Yeah.
Na kwenye gharama zake yakoje pengine?
Kulingana na gari ya kutumia petroli na hii ya umeme, tunaweza sema hii tumia takriban it's like 25% of the fuel costs compared ile ya petroli.
Yani una save asilimia 25, 75, asilimia 75 kama ungetumia petroli.
Una save 75%. Yes. 75%. Yes.
I say, safi sana.
Kama ungetumia stima, ukitumia stima compared na petroli.
Yeah.
Hiyo ni kumaanisha kama nilikuwa niweke mafuta 5,000, nikitumia stima worth 5,000, ungekuwa umetumia mafuta 20,000.
Okay.
Yeah.
Okay. Na umeme wake unavyochaji unaenda mwingi?
Hapana.
Yaani inakula umeme mwingi.
Sio mingi.
Kwa mfano inaweza kuwa ni
Manake ukiangalia cost ya operation between diesel ya petrol na hii, unaona this one is cheaper.
kwa asilimia 75.
So yes, so it's ile mafuta pesa ungetumia kuweka mafuta umesave, Unalipa umeme.
Na vipi kwenye matunzo, service zikoje?
Hii gari haihitaji service mingi. Manake inatumia mota. So vitu labda tutaangalia ni tires, brake pads, wiper blades, vitu kidogo kidogo tu.
Haina engine.
Haina engine.
Kwa hiyo service angalau mara ngapi kwa mwezi?
Ni kufanya tu check, normal checks.
Alisema CEO kwamba mna mpango wa kuingiza magari ya umeme sokoni. Lini pengine tutarajie kwa hapa Rwanda?
Hata si Rwanda pekee, dunia nzima inaelekea kwenda umeme. By 2030, there's going to be a big shift to electric cars.
Yeah.
And kampuni zote zinang'ang'ana kukimbishana zi make sure zimeanza teknolojia ya umeme wameiboresha zaidi, magari zikuwe yanaweza enda kilomita mingi zaidi ukisha charge. So we can't avoid it. We have to move with the times.
Okay.
Yeah.
Hizi kilomita 200 ambazo hizi gari zinakwenda, maswali machache ya mwisho. Inakufahamisha kwamba umebakiza kilomita ngapi?
Yeah, inakuonyesha ni kama vile uko na gauge ya mafuta. So inakuonyesha bado kilomita hizi.
Nikiripoti kutokea hapa Kigali, Rwanda, mimi ni Millard Ayo, AyoTV.